Poa. Kiswahili by the way, umekula kanga fulani umependeza.
Niko poa. Mimi kwa sababu ni Mswahili kabisa. Unajua Waswahili sisi tumeshawezaga.
Ah.
Alafu shughuli kama hizi ndio shughuli zetu. Yaani kwanza niliposikia tu usiku wa Waswahili nikasema sitaki kuharibu.
Ah.
Nikanunua kanga yangu nimeshona kama hivi unavyoniona.
Sahihi kabisa.
Sina ubabaifu.
Naam.
Mambo yangu yako meupe kama tishu.
Umenyoka.
Ah we, sipindi pindi.
Sahihi.
Una swali lingine?
Wasanii wapi anatambulisha leo WCB Wasafi, umewazungumzia wasanii wengi sana. Sijui labda kumsikia Masha.
Sitaki kutoa siri. Maana ni mapema.
Si tayari washamtambulisha huko. Huu umesikia kazi zake?
Ah.
Ha?
Kazi zake nazijua.
Ana collab labda na kina Mbosso, Zuchu.
Zote zipo na utaziona kesho.
Ah, hatari sana.
Huyo mtoto si noma. Afu mtoto mimi nimemkuza mwenyewe.
Serious? Masha umemkuzaje huyo?
Huyo msanii?
Eh.
Hii wewe kwanza wewe kuna msanii gani ambaye hajapitia kwangu? Alotambulisha ni msanii yupi? Wa Singeli au wa Bongo Flava?
Huyo uliomkuza wewe.
Kwa sababu bado kuna kidude hapa kimeanguka.
Eh? Eh. Sorry. Eh. Ila ni mkubwa pia. Ila ni mkubwa.
Ni mkubwa sana na ni mkubwa tu kwa sababu ni mtu ambaye anaimba vizuri, anafanya kazi vizuri na tunategemea hatutuangusha kwa hili.
Ah. Sure.
Lazima Mbosso huyu hapo, Mwai Mbosso.
Ana sketi
Mwai Mbosso.
Asante bwana Masha.
kule.
Pole lakini
Mbosso kavaa sketi.
Twendeni kwa Mbosso.
na mkono.
Kongo amenishindwa kwenye urafiki, kwa nimeamua kwenda nchi jirani.
Eh. Dada Farida. Ni kweli miaka 10 na GIGY Money kwa washikaji?
Yes. Kwenda kudanganya ndakumpa kiki mimi. Unamwona anacheka hivyo?
Eh.
Betri, nyaya tupu, hamna akili hapa.
Aje.
Wewe naye.
Gigi, tarehe 2 unaenda kufanya show Canada Toronto.
Sure.
Na vipi umejipangaje kwenda?
Ikifika sasa hata uhai wenyewe na voroga nitafika tarehe 2 mimi.